Client,
Sema.
imekuwaje tena umesababisha mtu amechanganikiwa? Unajua Anisa amekuwa chizi.
Acha changanyikiwe kwanza, nataka huyo Joe amrudie juu Joe hata kuna hata performance yake si poa.
Wewe mwenyewe ulituambia performance ni nzuri na ananyonya kinembe vizuri. Inakuwaje unamruka tena?
Wacha nikuambie, ananyonya lakini kuingiza ni dakika 2.
Kwa kunyonya ananyonya sana lakini kuingiza ndo hawezi.
Yeah. Unajua nilikasirika jana.
Kwa nini?
Jana tumetoka kwa Inda, tumekuja kwa nyumba. So nilikuwa nimelewa, nilikuwa na nyege. Mimi na kunywanga ile pombe ya nini, ile yenye inaleta nyege.
Guarana.
Ilikuwa guarana ama sida.
Sida.
So yani nimekunywa tukikuja kwa nyumba kwangu tuka.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ya majirani, kumekucha, mambo ni mengi, masaa ndo machache. Aidha ni majirani, ghafla bin vu, mwanamume mmoja aitwaye Samiri aka Kiparangoto aamua kurudi kwa mpenzi wake wa zamani. Mpenzi wake wa zamani aitwaye Sabrina aka Mama Madera aamua kurudiana na Samiri huku wakilishana chipsi kwa video call. Majirani, ghafla bin vu, saa 7:02, saa 8:02 usiku, inasemekana kwamba mwanaume huyo aitwaye Samiri aka Kiparangoto aliamua kufunga safari yake na kwenda alipo Sabrina aka Mkundu Kubwa. Alipofika pale akamkuta mwanadada anauza madera. Ghafla bin vu, majirani, unaambiwa Samiri aliamua kununua madera 6 na kugawa sadaka. Baada ya hapo wakakutana WhatsApp, wakaanza kupeana mautamu na video call wakilishana chipsi na sausage. Inasemekana baada ya hapo majirani, kwenye hiyo video call aliunganishwa mwanadada aitwaye Ambilikimo aka Winterboot. Winterboot aka Ambilikimo aitwaye Hanabenta mrembo kikojozi kwenye video call. Alivyomuona Sabrina yuko hapo alistuka, matiti pap. Samiri akaanza, my woman, pepi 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 pepi, my woman, you know I love you, I love you so much. You know, I love you to see all of you together. I love you, Pepi. Oh, you my human, my woman. I love you so much. We need to stay together. You know, I'm coming, kizungu nayo. I'm coming back together in Kenya. Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Unaambiwa kisirani kikaanza, vita zikaanza. Hanabenta kaanza kuona mambo ni mengi, masaa ni machache. Hapo hapo Mwiti mpasuka macho akaniambia, Bosskhan, sasa itakuwaje? Na inawezekana kweli wamerudiana. Nikamwambia hey, niliwakuta wakilishana chipsi kwa video call na Hanabenta alitoka kwa hiyo video call walipokuwa watu watatu. Majirani, ndipo mpasuka macho Mwiti aliamua kukimbia kimbikimbi, akamtafuta Samiri na huyo demu wa TikTok, wakaanza kuzungumza. Mwiti, chukua mic, kuliendaje?
Mwenye unafikiria mimi nimetafuta hapa.
Ndio nakwambia you cannot call me akili ndogo.
Mwanamke ongea mwanamke mwingine mwenye unafikiria mimi nimetafuta hapa.
Ndio nakwambia huwezi niita akili ndogo na uko na akili kama ya
Simu hakuna, mlisema si mlikuja ama mkasema ulikuja hapo ukapiga mdomo ukaenda kumsupaisha Sabrina. Eti unamtaka akupee chai.
sasa alinipea.
Yako wapi? Sasa yako na nani?
Sijui akona bwanake. Mimi sitaki kujua lakini chai nilikunywa.
Bwanake mgani? Bwanake mgani?
Si akona bwanake nani?
Wewe una akili, ndio nilikwambia una akili, utaingia kwa mambo ya watu.
Wewe ndio uko nayo, wewe ndio uko nayo akili.
Mpigie sasa hivi simu muulizie yako na nani? Si uende akupee chai.
Mimi sitaki kujua akona nani, kama walikosana ama kukosana mimi hainihusu.
Walikosana nini? Wacha nikwambie, Captain will always be captain. Yaani hakuna mwanamke mwenye anaweza kosana na yeye.
Ah, Captain wa theater.
Nonsense. Acha nikwambie.
Acha mimi unitishi, mimi usijaribu kunitukana.
Wewe mtu wa mwito wewe, mimi huwezi nitishia.
I'm not one of your wives.
Acha nikwambie.
Don't insult me. Mimi si bibi yako.
Wewe ni pipi yangu kwanza, hata huwezi paa kuwa pipi yangu. Wewe unaweza kuwa kwa chokora wangu ama wa mtu wa kupanguza matako ama wa nonsense.
Wewe peleka huko chokora wa Amerika, kadama wa Amerika.
Nonsense. Wewe mumepigana mdomo, mumesema wacha nikwambie wewe mjinga, wacha nikwambie wewe mjinga.
Wewe na wewe ni nini? Unaitwa wanaitwaje? Wewe ni kadama wanaitwa waje wale wa Kemboi wa Amerika wewe. Wewe ni Kemboi wa Amerika. Wewe hata una makaratasi unaweza fukuzwa na Donald Trump anytime.
There is no nonsense. Ukuje uniambie sina makaratasi matako ya umbwa wewe.
Unasema nini? Wewe ni Kemboi wa Amerika, sasa uko very jobless and very idle.
Me, I can even show you, wacha nikwambie I've been working for the last 6 months.
Unaambia nani? Kemboi wa Amerika sasa. What are you telling me?
Nionyeshe mwanaume mwingine mwenye hajawork for the last 6 months na kuna
Yeah, wewe si wewe ni jueni Kemboi.
eh?
Unaogopa Trump akushike.
No nonsense. Kwa sababu I can afford to live my life without working.
Akurudishe kama kundi ya viazi. Unaambia nani?
Wewe unaweza kata 2 months before kutafuta. Unaweza kata 1 month before kuja kutafuta.
Eh, lazima ni tap tap, lazima ni tap tap, hiyo ndo kazi yangu.
Eh, ng'ombe.
Na wewe fanya kazi yako ya ukaptain huko.
Matako ya umbwa. So you wewe ni matako yangu tu wewe.
Mimi sishauri zako. Siwezi kaa without 2 months. Naweza dedi hata.
Lazima uende utaputap ndio
Nataka nikufe, nataka nikule wapi? Unataka nikule wapi?
Okay.
Juu kwa Amerika unaona mimi nikae huko Kenya nikinini.
Okay, baby boy. Baby boy, I can tell you this.
Natoa wapi kulipa tax ya Ruto?
Ulikuja hapa mkapigisha mdomo mkasema oh Paris, mkataka karibu kunikosanisha na Paris ikashindikana. Mkapata Paris bado amerudi kwa captain. Mkajaribu kwa Hana ikashindikana. Hana akarudi kwa captain.
Acha nikwambie, juu unawatumia pesa unawadhalilisha.
Mkajaribu kwa no, pesa gani? Niko na pesa gani?
Do you send them money then unawadhalilisha?
What? Pesa yangu mimi haishi. Pesa yangu haishi kwani?
Ati unasema unawatumia nini?
Nilisema sina job.
Unawatumia.
Pesa yangu haishi
Tulisikia rekodi ya Ana ukimtumia do, unamtumia do.
gani? Pesa gani nimetumia?
Kwanza umeharibia hata Ana, wewe kwanza umenyonya nyota ya Ana Benta.
Ah, kwani pesa
Umenyonya nyota ya Ana Benta uko umemharibia, umemharibu hapa. Ana Benta alikuwa na nyota mzuri ya RBO. Shetani bin shetani ukakuja ukaingililia katikati.
wewe nilikwambia pesa nilisema akili ndogo ndio inakusumbua.
Ana Benta alikuwa na maisha mzuri, hata alikuwa ananunuliwa na RBO masimu.
Wewe uko na akili. Alikuwa na maisha wewe mwenda wa simu.
Unakumbuka birthday yake Sweetie, demo wa TikTok.
Mwenda wa simu, wacha nikuulize.
Ana Benta amekuwa na maisha mzuri, alafu shetani ameingililia katikati.
Demu wa TikTok. Mtoto na anapenda alikuwa anaishi future. Alikuwa anaishi future huko. Alikuwa anaishi future huko Thika.
Ana Benta umejuana na yeye juzi.
Nika ng'ombe hii.
Ana Benta Captain Samir umejuana na yeye juzi.
Unaona huyu mwenda wa simu haelewi. Unajua kuna recordings online. Ng'ombe hii ndio uangalie.
Na hakuna.
Ende uangalie recording.
Mwiti!
Ah, mimi nikichuana na Hana ilikuwa hiyo time yenye Chila alikuwa amekufa
Mwiti!
Hii sauti gani?
na Hana alikuwa anaishi.
Ana tena kikufa Ana alikuanga very okay.
Ah, unaona alikuwa anaishi Chucha.
Alikuwa anaishi kwa nyumba mzuri. Alikuwa anaishi Juja lakini alikuwa anaishi vizuri.
Alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi hapo Juja, hapo mbele Juja.
Exactly.
Na lakini alikuwa na maisha mzuri. Sijafanya ati wewe umemuinua sasa.
Wakati alianza mimi ndio ng'ombe hii, mimi
Wewe ulimuinua wapi?
Mwiti!
nikamwambia. Yeye anaishi wapi ng'ombe hii? Tukiongea na wewe anaishi wapi?
Mwiti!
Anaishi kilelesho la anaishi kile, lakini si wewe unamlipia hiyo rent.
Nani anamlipia?
Anaishi
Wewe
Anapenda, ana
Kilimani.
unamlipia?
work hard, ako na YouTube
Wewe unamlipia?
Mbaya.
yake, ni content creator.
Si umesema nimemharibia nyota yake, anatoa
Lakini si wewe ndio umemuinua ati kimaisha. Ati wewe kujifanya ati wewe ndio umemuinua kimaisha.
sisemi hata nimemuinua, nasema mimi nasema what I've done.
Kufi yako.
Mimi ndio nilimchukua huko na mimi ndio the reason why ako huko bado na the reason why bado kukaa huko na.
Wapi huko?
Majirani, majirani, baada ya hapo watengeneza vita. Samiri afungua live usiku kucha na kumwanza kumtukana Nyakinembe au mrembo kikojozi. Samiri aongea maneno mazito kuhusu Anabenta na Anabenta pia ambilikimu amua kufungua live na kumjibu. Majirani, mchezo upo hivi. Baada ya muda mrefu ndugu jamaa na marafiki kumkimbia Anabenta alipowadharau watu na kuwavunjia heshima, majirani, mchezo ambao ulipangwa ni namna hii hapa. Samiri, watu wengi mmeona Samiri akimtukana Anabenta na kumfanya kwamba yeye ni useless na kumfanya kwamba Anabenta hatarudi kwenye maisha yake. Na ndipo pale pale Anabenta pia alipata nafasi ya kuja kumtukana Samiri na kusema kwamba yeye pia hamuhitaji kwenye maisha yake. Majirani, mnachezwa, mnachezwa, ni uongo, uongo mtupu. Baada hiyo ni michoro ya Anabenta ambayo ametengeneza kutafuta sympathy kwa watu ili kuonekana kwamba ameachana Samiri, mwisho wa siku muweze kumrejelea kwake, lakini chini ya maji mapenzi ni motomoto. Na hivi karibuni tarehe mpaka tarehe 10 na ngapi, tuangalie kwenye kitabu chetu, Inasemekana mwezi huu tarehe za mwishoni mwishoni hapo Samiri atakuwa Kenya na atapokelewa na Mama Boots, Winter Boots za Mombasa, ndiye ambaye atakayempokea. Aidha ni majirani, mpuuze huo upuuzi ambao unachezwa na Samiri na Anabenta, ni kuwapumbaza na kuwafanya nyinyi muweze kusema, mwanze kumtukana Samiri na kurudia kumsapoti nani? Hana Benta. Hana Benta alijaribia mwenyewe na yeye ndo alidharau watu, akajiona ndo kila kitu, anashindwa kupigana vita za wanawake wenzake, anaamua kuja kupigana vita kuwatetea wanaume ambao mwanaume leo yupo kesho hayuko. Kila mtu abebe msalaba wake. Majirani, msiingie kwenye mtego wa Anabenta na Samiri, mnachezwa. Nafikiri naeleweka. DJ Otooto kwenye mudi kidogo, yebo yebo. Makao makuu, nikiwaalika ndugu jamaa na marafiki, vipenzi vyangu wote, tarehe 3 mwezi wa 7 tukutane hapa nikipigana vita. Vita ambayo itakuwa ni siku ya game yangu always. Tarehe 3 mwezi wa 7 huwa nacheza game. Ni siku ambayo ni kubwa ya historia ya maisha yangu. Nilishaizungumza hapo before, siwezi kuirudia tena, but nawahitaji kwa wingi muje muweze kunisapoti, kipenzi chenu, rafiki yenu. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Aidha, tukisonga mbele namna kunavyoenda, baada ya mwanaume mmoja aitwaye MC Chris kuingia kimapenzi kimahaba na mwanamke mmoja ambaye ni ajuza wa TikTok, mwanamke ambaye ana uwezo wa kutuma vinembe 728 kwa pamoja na vyote vinakuja view once at the same time. Majirani, yasemekana kwamba mapenzi yao yarejea, mapenzi yao yarudi kama zamani. Baada ya hapo niliingilia kati na kuchocha tujue ukweli ni upi ambao umejificha. Minioi aliongea maneno mengi sana, naomba tuwakaribishe waweze kuzungumza. Chukueni mic.
Sema kwamba kuna chupi ambayo imeonekana eti chumbani kwako ya mtu fulani ya Anabenta, eti ni taarifa ambazo imetoka kwa Brolin. Aidha, hatuna uhakika
Aka nako ni kamalaya sana aka. Kila chai lazima jina lake litaingia. Mara chupi yake, mnaitana kazi, mnafanya nini? Yaani mambo ni mengi hapa, kaka katakuwa ni kamalaya sana. Ndio maana kaswende
mpaka tusikie Minioi au ametupatia evidence ya pesa ambazo alikuwa akimtumia Brolin bila wewe kujua, na tujue hiyo chupi ilionekana vipi na alimpa taarifa nani, ili tusonge na hili mjadala. Minioi, bila matusi, tunaomba uchukue mic utueleze namna kunavyoenda. Thank you.
Sasa Minoi aliambiwa
First of all, Bosskhan, I cannot address you. You already betrayed my boyfriend. I don't
Bado ni boyfriend tena.
You are not here.
anything to say to you other than you're a fucking fake friend.
You are not here to address Minwei, hold on.
I will talk to Collins. I'm not going to talk to Bosskhan.
Listen to the instructions for this discussion. You are not here to address Bosskhan. You either respond to the question or you drop. Okay? There are no room for you.
I do not respond to Bosskhan. I can talk to you or Mwiti or Chris and I are dropping.
Okay. Okay. Let me ask you the question. Let me ask you the question. Okay?
Chris and I can drop. I don't address Bosskhan.
No, can you hold on? Minwei, can you hold on?
Ala ati Christian
Bosskhan, you are the one when alianza stories Anabenta.
Minwei, hold on.
ala
Please. MC Chris has said his part of the story. You previously give us a partial.
kumbe bado anampenda.
Okay? Ulitupea partial story. Tuambie what happened or what else should we know? Okay? Wacha kutupatia hapa sijui we're not going to address you. Just tell us please, with all due respect.
Ralph can ask, Ralph can ask, Collins can ask, Mwiti can ask.
Okay,
Aka nako.
But I'm not responding to this one.
Mwiti or Raf, you can take up the Mwiti or Raf Muli, please. One of you take up the
Na ikumbuke kwamba majirani, mwanamke huyo ameshajitokeza na kudai kwamba ametuma zaidi ya milioni 1 kwenda kwa MC Chris. MC Chris akilala asubuhi, makende ikiwa juu, asubuhi ikilala amepata 100K. MC Chris akienda kupiga mswaki kidogo majirani anapata 50K. MC Chris akienda kwa choo kujamba anakuta 500K. Yaani mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Na MC Chris akasema kwamba yeye mwanamke akija na pesa zake lazima atakula. Yeye hakuita maajuza kuingia kwenye maisha yao. Na MC Chris majirani ameamua kufunguka zaidi, akasema kwamba hajawahi kuingia inbox ya shangazi wa aina yoyote. Sasa kwa hiyo kama we ni shangazi na upo karibu, umeamua kuleta pesa zako, atakula akule akule mpaka ushangae. Hapo hapo majirani, katika hiyo chai inaendelea, akajitokeza PA wake. Huyo PA wake ambaye anaitwa Brolin akaja na kifua kikubwa pa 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 pa. Akadai kwamba alikutana na video mbalimbali za vinembe vya blue, vya yellow, vya green, vya kila aina. Nikamuuliza hivyo vinembe vilikuwa vya nani? Akaniambia vinembe vilikuwa vya Miniwoi akimtumia MC Chris. Nikasema haya. Ghafla tena akafunguka akadai kwamba kulikuwa kuna madildo 28. Dildo 28 ambazo zina maziwa maziwa, zina mauji uji. Nikamuuliza sasa hizo dildo uliziona vipi? Eti dildo zilitumwa na Miniwoi kwenda kwenye simu ya MC Chris. Majirani, nikakaa chini nikajiuliza, katika mambo yote umeshatuma kinembe na dildo za nini tena? Dildo zilikuwa za nini? Zenye uji uji? Mambo yakazidi. Nikapiga jicho la kumania nikasema hapa siongei kitu. Ngoja nikae kimya, maisha yaendelee. Hapo hapo majirani, haijaishia hapo. Inasemekana kwamba Brolin pia alikuwa akipokea pesa chini ya maji, japo evidence hazijaja bado, but huyo mwanamke ambaye ni Ajuza Miniwoi anadai kwamba eti alikuwa akimuhonga chini ya maji, anampatia siri, na siri ya kudai kwamba Hannah Benta alikulwa na MC Chris eti alipewa na Peter Kioi, but hatujaona sehemu ya aina yoyote ambayo Peter Kioi akimweleza huyo Ajuza ni wapi MC Chris alipeana 50K na alikuliwa. Eti wanaitana, ndio maana mna comment section wanaandika cousin cousin cousin. Maana yake MC Chris huwa anaita watu cousin au anaita sister au hivyo kitu kitu choko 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 cha choko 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 cha brother sister choko choko cha, inavyosemekana. Mimi sikuwepo, aidha nituwasikilize namna kunavyoenda.
So, Minwoi, aya, Minwoi, mimi niko na swali.
Go ahead, go ahead, Mwiti, go fast. Mwiti, go fast. Go fast, Mwiti.
Wewe unasema ulipromisiwa marriage and children. Minwoi, ungetoa wapi watoto na uko menopause?
Siko menopause number one.
Hey,
Ngoja ni respond. Siko menopause. Haujanitamba. Siko menopause. Wacheni niwaambie kitu hamjui about huyu Sam. He is a very emotional and romantic person.
Ala.
And these are conversations we had before we even started dating. There's your answer.
Funguka client, wewe ni client wangu, funguka kabisa, mimi ndio wako, funguka.
One of our first lines was I asked him, so hang on, Muli.
Kazi pole.
One of our first conversations,
Yaani huyu mwanamke ndo alikuwa anamwanika MC Chris. Ghafla bin vu, MC Chris alipokuja na sauti ya romantic, si Ajuza akabadilika sasa. Badala aendelee na vita, akaanza kumsifu. Tukajiuliza ni nyege zimekuja ghafla au ni kitu gani kinaendelea? Alitubadilikia ghafla majirani, chai ikaenda tofauti. Ehe.
I asked him, so who's going to be the MC at your wedding? And his response was, no, our wedding, I will be. Hello,
Which way?
Okay, who's next?
Kuna mwandani hapa. Tulia, ehe.
Wedding.
Tulieni kabisa, ehe.
And I was actually talking to one of his friends, MC Mathenge, and I said, make sure he is never an MC in any of my events because I don't want him on the mic.
Tuendelee, tulia boss na.
And we booked 2 events last week. But anyways, next question.
Okay, swali la pili ni kwamba Mwiti, are you done? The questioning her?
Kabla hakujaendelea majirani, umesikia kwamba Ajuza tayari kutokana na kiasi cha pesa chote alichowekeza kwa MC Chris ameshatengeza mpaka wedding, kwamba wataoana na wazee watoto matwins. MC Chris pembeni akiendelea kuvusha na akiendelea kuvuta shisha yake, anaambia Ajuza, unacheza na mimi, nitakuonyesha kuna kwenda. Which wedding? Wedding na huko menopause. Ajuza aliendelea kufunguka zaidi na akadai kwamba aliwahi kutuma pesa kwa MC Chris aende Dubai. MC Chris akachukua pesa nga.
Na Dubai hakwenda, akasema mimi siendi kokote, pesa nitatumia kwa mambo yangu mengine. Ajuza mambo ni mengi. Ehe, chukueni mic. Ehe.
Really now?
I'm done for the moment.
For the moment, thank you, very important. So Min Warriors, niko hapa ku represent kama lawyer wako na ninaomba msamaha sana pale kwa nani, kwa Chris ni kuzo yangu.
Tapuru guys.
It's okay. Ask, get to it.
Hapa tunacheza na pesa.
Get to the point.
Okay, sasa. So Min Warriors,
No, get to the point.
zile pesa ambazo ulikuwa unatumia Chris, alikuwa anakuitisha ama ulikuwa unamtunuku? Kumtunuku ni kama tu ulikuwa unamzawadia ama ulikuwa tu unashtuka tu unasema, "Ah, my boyfriend has to live a good life." He didn't even ask for anything.
Of course, unaambia mtoto Luo, you have to you are dating a Luo, you have to live good.
It was a surprise.
My problem is why did one of his friends say Anabenta got 50K? And I'm like, he knows my situation. I'm really working hard. If it wasn't for this guy, I would not be here, Washington State today. I would have stayed in Florida. My family has got it.
Thank you so much.
All right. Okay.
So you also
He knows why I'm here.
Okay. Kindly, can I talk? Can
But why
Okay, Chris, you want to
I talk? Please, can I?
would you give
respond?
Please, please, please.
it to? No, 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 no. No, wait, you will get your chance.
Okay, Chris wants to respond. Okay. Yes.
Why would you send 50,000 to Anabenta? And he told me, Rudi pali ulitoa, uwaulize. So I came to TikTok, and that's actually why we are fighting. But at the end of it all, it ain't any of you guys' business.
Okay, guys, can I talk?
Okay. MC Chris wants to respond.
No,
Respond, MC Chris. Yeah, go. Right.
what? Wacha niongee kwa sababu
Thank you.
hata nikinyamazia mini we've been talking
Majirani, make sure umefollow watu huko kwa guest yangu tafadhali, huku tukisonga mbele. Kuna chai inakuja ya moto, wachana hii hapa. Tulia, we tap tap the screen.
before, so I don't want to be a hypocrite at ninyamaze hapa, and she's here. I think you don't have to laugh. You're the right person to answer these questions because I don't want to be dragged in TikTok shenanigans na watu ambapo wanafikiria venye wanataka.
Mama Gladys, thank you.
I want to ask you, Minwoi, have I ever begged money from you? Have I ever? Nijibu tu. Nishai kuomba pesa ya rent? Nishai kuomba pesa ya, have I?
Can you put us on the big screen? Because now he's asking questions.
Please, can you answer me, Minwoi?
Mahaba.
No, put both of us.
Just answer.
Thank you.
Have you ever done what?
Have I ever, wacha nitumie jina juu ndio wanasema, have I ever called you money?
You know, yes, you sent my money to Anabenta, yeah.
No, hapo nitafika. Tulia. Have I called you money?
Yes, 50,000 to Anabenta.
How? Do you have evidence ya kwamba nilitumia?
You sent money to Anabenta. Your friend told it. Did Peter Kioi lie?
Minwoi, can I answer? Can I ask you a question?
Don't call me that. No, don't call me that. That's not my name.
Can I ask you a question? Who said that?
Ask me with my real name. Ask me with
Who said
Mbona mnaongea kiromantic?
my real name.
Mimi sipendi romantic way. Muongee kama mlipigana vita.
Kwani unataka kumnyonya mbona nyama zako wewe?
Unajua mimi
Manina wewe. Usiniletee dharau.
utanizungusha, tutazungushana tu hapa.
Majirani, mi nimechoka. Baada wameachana na chai tumeshamwaga, wanaanza kuongea kiromantic. Sasa mimi nilipo mashetani inanipanda, naona sielewelewi hii chai inaelekea wapi? Huyu anaambia nishakuomba pesa. Huyu mwingine nikaambia hapana, lazima nifunguke. Mtu rudia tena hapo.
Sent my money to Anabenta, yeah.
No, hapo nitafika. Tulia. Have I called you money?
Yes, 50,000 to Anabenta.
How? Do you have evidence ya kwamba nilitumia?
You sent money to Anabenta. Your friend told it. Did
Sikia sauti,
Minwoi,
Peter Kioi lie?
sikia,
can I answer? Can I ask you a question?
Don't call me that. No, don't call me that. That's not my name.
Can I ask you a question? Who said that?
Ask me with my real name.
sikia.
Ask me
Who said
Mbona mnaongea kiromantic?
with my real name.
Mimi sipendi romantic way. Muongee kama mlipigana vita.
Kwani unataka kumnyonya mbona nyama zako wewe?
Unajua mimi
Manina wewe. Usiniletee dharau.
utanizungusha, tutazungushana tu hapa, and this is the last time I'm talking about this because it is not ending well.
Manina nita
Nani alikuambia nilitumia Hannah Benta pesa?
Pita
Na evidence iko wapi?
Mwendesha.
Amesema Peter Kioi.
Peter Kioi ndiye alisema. Peter Kioi akuja hapa aseme ama atoe evidence ya kwamba nilitumia Hannah Benta pesa.
Yes, nimesikia akisema sasa hivi tu hapa.
Where is Peter Kioi? I know Peter Kioi, you are watching. Come and bring that evidence ambayo nilitumia Peter Kioi, nilitumia Hannah Benta pesa. Thirdly, Minwoi, how many of unanisikia?
Funguka.
Anakusikia ananyonga.
This is your question.
Continue talking.
I'm asking you, how many people have they begged money through your inbox and you send me the screenshots? And most of them, they are here, and most of them, they are my friends, and they keep on telling you to stay away from me.
Mimi huwezi maliza kunyonga haraka haraka nawe ujibu maswali. Ah, Chris, endelea kuongea amalize.
Kumbe
Ah.
alikuwa na nyonga kumbe. Ndio maana amekaa kimya.
Chris, endelea kuongea amalize bwana. She misses you like something very bad.
I know. Alikuwa na nyonga.
Nimurudiane tu nao oria bia we kazi nike.
You know, mimi sitakaa hapa. I was here to answer allegations. No, I was here to answer allegations, Raf Muli. Sitaki tushinde tukijibizana na vitu ambazo
Tulia kwanza MC, utaendelea kidogo. Majirani, asanteni sana for 1 million tappers. God bless you. Mungu awape kila la kheri, awape tabasamu kila siku. Mungu awape mikono yenu endelee kupokea mema zaidi na mazuri zaidi kwenye mikono yenu. Mabaya zaidi Mungu awaepushe. Asanteni sana, asanteni sana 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 sana. I don't take it for granted kwa sababu kuna live nyingi ambazo zinaendelea huko nje, but mmepoteza muda wenu, mko hapa kwangu. Nasema asanteni sana. Mungu awaongeze na wape kila hitaji la moyo wenu. Kila yote ambaye anataptapu hapa kwangu, ambaye ananigift hapa, majirani, saluti kwenu siku zote. Anayeshukuru ataendelea kushukuru zaidi yani. Na washukuru zaidi zaidi na zaidi na zaidi yani. Msiwahi kosa, mfanikiwe mpaka mshangae. Na Mungu pia afanye mikono yenu kuwa miujiza ya kupata riziki ya halali na walinde kila la kheri. Asanteni sana for 1 million tappers.
watu wanaongea vitu hakuna.
Yaani chai nitaimwaga vizuri.
She's here.
Hey, mama yangu we.
She's here. She's here. She's here.
What I think, Mwiti will help me think aloud.
Rafdadi Bosskhan. Oh, no. Mwiti, let me talk. Let me talk. Let me talk. Let me find life.
Samuel Kirubi, the allegations are not between you and comment section or the host or the guest.
Rafu,
They are between me and you. So can I ask and you can answer? Because the allegations are between you and me.
Ask me.
Anacheka.
I forgive you for all your sins because I love you. Questions asked.
Awo, ewo, ewo.
Raf,
Majirani, kama mnavyosikia, mwanamke huyo aitwaye Ajuza Miniwoi aliamua kuja. Oh, thank you my darling, thank you so much for the gift. Aliamua kuja na mambo kadha wa kadha, eti amemsamehe makosa yake yote na yuko tayari kuendelea kumpatia pesa akule kama kukula. MC Chris, popote ulipo, hey, mzee wa saliva, tunakuomba uendelee kula kwa sababu huyo mwanamke nyege zimeshinda. Diamond, chukua mic.
Wetu Mwanza nyege, nyege nyege, shusha Mwanza nyege.
Nyege. Asante sana Wotowoto kwa wimbo bora wa Nyege Mnyegezi. Nyege zilipowashinda wawili hao, endapo akiwepo huyo mwanamke aitwa Ajuza, aliendelea kuongea. Chukueni maiki muendelee.
Raf, just a minute. Raf,
You'll be forgiven, my friend.
Raf Muli.
Tell us, get lost.
Raf Muli.
Nyege nyege
Huyu unaharibu
Thank you.
All your sins have been wiped away.
hiki kitu.
Okay, just a minute.
nyege.
Please, please, just a minute. Let me talk, please. Kindly, tuelewane.
Okay.
Wacha niongee tu. This is my last remarks, please.
Simu drop huyu Ralph Muli.
Ala.
Ongea baby.
Colleagues.
Ongea Sam, ongea. Chuny toto wuoch weche los koda winji nyisa wach weche. Wach te, wach winja.
Mwiti. Ni kweli anahitaji mental assessment.
Aladek chando chunya wach na winj te.
Kichwa kiko sawa hapa.
Wach awinj.
Ala. Eh.
Wa mute wuo one hour.
Yaani na Rafumuli alikuwa anamtetea leo amegeuka ghafla.
Ngoja, ngoja, wacha nichungulie kiti. Madam Boss ashasema.
Okay, now listen, guys.
MC safari ule double usibahatishe.
I think, guys, no, wacha niongee, please. Kindly, with all due respect, if anyone have to accuse me of anything, let them come with receipts. Mimi watu
Huyu MC Chris naye.
Yeah.
Bila evidence. I was here to answer questions na nimejibu.
Nawe MC Chris naona tatizo moja. Mimi nakwambiaga ukweli. Hapa kwa hii TikTok hakuna msafi. Tatizo lako pia kitu chochote kitachotokea, allegation, allegation, allegation. Yaani kwamba we ni mwema tu. Yaani we ni mwema, hauna baya, hujawahi kumkosea mtu. Yaani wewe watu wanakuonea tu wewe. Hakwendi hivyo bwana. Thank you Abujubuju my darling. Thank you so much. Hapa sisi wote hapa tunakoseanaga hapa. We kitu kidogo umeshaingia live. Kitu kidogo umeshaingia live unaanza kulalamika. Oh, amenionea. Oh, mimi nasaidia watu. Hapa hakuna mwema, sisi wote ni magaidi. Umesikia MC? So siku nyingine ukipewa allegation kama hizi hapa, kuja uongee bila kutia huruma. Mambo ya kuwa Mr. Right, nenda NTV huko. Wanakuharibia jina. Yaani hakuna mtu anaharibiwaga jina hapa isipokuwa ni wewe. Hiyo nao utakoma. Umenielewa MC Chris? Najua uko hapa. Kitu kidogo wananiharibia jina. Yaani hakuna siku utakubali kosa au jipiganie vita kwamba hapa nimekosea. Hakuna. Siku zote unaharibiwa jina, unaharibiwa jina. Sio vizuri. We mwenyewe unajua kabisa. Always we ni victim. We nitakupiga meno ni ang'oe na hiyo shisha, nikumezeshe shisha. Tena this time around haumezi shisha. Na kulisha ugoro kwa umbali na kuwekea vitunguu saumu hapo hapo. Yaani ukienda kuvuta shisha utaamka kesho kutwa. Sasa hapa alivyoambiwa na mpenzi wake kwamba nimekusamehe, ndo akaanza kufunguka. Akakaa sasa kama mwanaume sasa. Akaanza kufunguka. Naona ameingia. Naona umeingia hapa. MC ndo nimekuambia, naona umeingia hapa. Zikija narudia tena. Najua ulikuwa na sudu, sasa hivi umerudi na akaunti yako. Ndo nimekuona umejoin. Hizi allegation zote zinaendelea hapa. Uwe unazipokea, unapigana nazo. Usi unakuwa victim. Hapa hakuna victim. Thank you Abujubuju. Umenielewa? Hapa hakuna victim. Hii TikTok wote ni magaidi. Sisi wote ni magaidi hapa. Tunakosea, tunakosewa. Sasa wewe kitu kidogo unakuja unawaka wananiharibia jina. Mae, hatutaki hizo mambo. Kuja upambane. Huu ni uwanja wa vita. Na siku zote ukija kwa njia kuwa victim. Abujubuju, thank you so much my darling, my sweetheart, my carpet, my omena tilapia, my barafu. Thank you. Thank you so much. Umenielewa Msikisi? Na huyu mama sasa. Lakini si nilikuambia. Nilikuambia huyu mama ambaye umejisogezea atakuharibia jina. Nilikuambia. Oh, hey, ukaenda ukanifungulia live. Ukasema Bosskhan, Bosskhan wewe, Bosskhan wewe. Nikakaa zangu pembeni nikakuacha. Mpaka maneno ambayo tuliongea WhatsApp ukaja ukayaongea hapa. Mimi nikakaa zangu kimya. Sasa angalia. Angalia. Sasa na kama ulikuwa unakula hiyo pesa, this time around hebu fanya double. Kula. Sasa kuharibia jina. Sasa ukienda kwa WhatsApp na huyo demu, unamwambia mimi nimepata, nina depression. Depression inapanda, makende inasimama. Hey, sasa ili atume mara kumi kumi. Umenielewa? Na umwambie wewe ndio umenipa depression kwenda kunianika kwa mtandao na kunivunjia heshima mbele za watu. Thank you Abujubuju, thank you so much. Thank you. Umenielewa? Na kunivunjia heshima mbele za watu. Unaongeza sukari na vitunguu. Kama ulikuwa unakunywa Jack Daniel, sasa safari uende kwenye Amarula na vitu vingine. Umenielewa? Si unasikia Juza mwenyewe ameamua kuingia kwenye 18 zako. Amesema kwamba I forgive you. Utafikiri ni Mungu anakuforgive. Hakikisha unakula pesa this time around. Akija kulia, analia akiweka mikono kwa kichwa kama amepigwa na radi. Si pesa wameleta wenyewe. Kula pesa, but usitop kuwa victim tena. Wacha kuwa victim always. Umenielewa? Kula pesa lakini uache kuwa victim siku zote. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kuongea maneno haya hapa? Ile juzi usiku. Hii hapa.
Okaro, how are you? Takataka, watu wako na wivu.
Wanapanga venye wataua watu wengine ndio waendelee. Shukura ici ndangari ici ngoma ici cia ngoma
Eh,
mĩhau ĩno ĩtarĩ na nye ngui ici mliniharibia job zangu last year, eh?
eh, eh, eh,
Mliniharibia job zangu last year.
eh. Akimsikiliza.
Thamaki ici menyunyu yeno mkaniharibia kazi yangu last year.
Eh, akimsikiliza.
We, hebu tupatane kesho. Wacha niwaambie, hii inaitwa introduction. Wameongea the whole day to tarnish my name. But let me tell you something. No one will tarnish my name on this platform.
Ulikuwa umekunywa nini?
Because one, Abdul, usinipigie simu tena, nitakublock by the way. Usijaribu kunipigia simu tena. Kwa sababu wewe na mimi tunajua ya kwamba mimi si mkora. Mimi I don't steal from people. I work. Kodais. Mimi si mjinga. Mimi sitakangi ufala. That is me. Najiheshimu.
Mpaka unatuambia sisi ni ngui nchi? Eh? Unatuita mbwa na nguruwe at the same time. Ngui nchi? Aya.
Naheshimu watu ambao wananisupport.
Eh.
Na saizi ni saa ngapi? Saizi ni saa 10. Saizi ni saa 10 inaendelea na kuaddress na watu 500. Kwa hiyo ulikuwa unaniaddress na watu 60, watu 10, watu 15.
Majirani, huyu alikuwa MC Chris akituambia namna kuna. Hakuishia hapo, aliendelea.
Chamba akinichamba, akinichamba mpaka jioni. Ananichamba na watoto wangu, ananichamba na wazazi wangu.
Sasa hapo ni baada ya huyu mwanamke huyu ajuza kumwambia kwamba mimi na wewe tumeachana. MC Chris naye ni nani? Si akaenda akanywa pombe za chupa 700. Pa, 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 pa. Depression ghafla ikaja. Mkajiuliza vipi? Hapa pa, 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 pa. Akasema leo unajua MC Chris hawezi kumadresi mtu bila kunywa. So akaamua sasa akaanza. Maana udemu ambayo ni ajuza alimtukana sana MC. MC naye akanywa hizo chupa 700, baada ya akili yake kuhama akaanza na maneno haya hapa.
Akinichamba, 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 akinichamba mpaka jioni. Ananichamba na watoto wangu, ananichamba na wazazi wangu. She drips. Na Nimo nimejuana na yeye 3 years ago. She drips nimejuana na yeye 1 year ago. Hao watu wote wako na pesa. Wako na pesa. Kama ningekuwa mwizi, Isaura ako hapa. Kama ningekuwa mwizi ningewaibia wote.
Hiyo nayo ni kweli.
Nataka mniambie nyinyi wote mwenye mko hapa. Huwa mnakaanga hapa kama Chris Robichi. Kuna mtu nishaibia pesa hapa. Nikaenda kwa inbox yake nikamwambia Edith amefika saa hizi.
MC, mambo yako ya kunywa pombe na kuja baadaye wachi. Mambo ya kuja kwa mtandao ukiwa umeshakunywa unaanza kutukana, wacha. Tukana watu, kanyaga watu ukiwa soba. Sasa angalia hapo, umeniambia ulikuwa umelewa. Na tunakuambia tena siku zote, mapenzi ni kilio. Nenda waulize wenzio, ni mdudu wa sikio, akikung'ata utalia yoyo.
Kazi kubwa ni
MC, umesikia hiyo wimbo vizuri? Mapenzi ni kilio, nenda waulize wenzio. Tutoke huko. Aidha, majirani, inasemekana kwamba kuna mwanamke amechizika hapa kwa TikTok. Majirani, ghafla binvu, kuna mwanamke amechizika, amekuwa chizi mwenda wazimu. Baada ya klienti wangu aitwaye Cindy, malaya wa kizamani, kinyongi wa kisasa, ya kuongeza dawa. Unaambiwa client alipiga simu akaletiwa dawa ya kuongeza utamu kwenye kipochi manyoya. Nikae vizuri. Kipochi manyoya ghafla binvu. Kama mnakumbuka juzi majirani, kuna mwanaume alitaka kujiua hapa kwangu. Huyo mwanaume anaitwa Joy, King Joy. Nikamwambia usife kabla sijakupigia ngoma ya kufa.
ili at least uondoke katika hii dunia umesikiliza wimbo wako. Nikampigia wimbo chini ya maji, Cindy akamtafuta, wakazungumza, akapeleka omena na ugali, wakakimbizana kimbizana kimbizana kimbizana, ghafla Cindy si akampea utamu, shoko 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 shakara shikiri shakara shike nga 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 sha sha sha. Unajua Cindy maji alikuwa anamwaga maji kama si mnajua hata kipindi chake cha kunyonga, lakini utafikiri ni mto Victoria unafunguka. Ule jamaa sikole katakundu kinembe imechomoza wa majirani, mshakuona ulimi wa nyoka? Ulimi wa nyoka unatoka huku na huku, yani ina kile kikamba kinaingia katikati shwa, kile katakundu kinaingia katikati shwa. Sasa ulimi unatoka huku na huku. Yani ningekuwa na uwezo ningelinda pale nikaenda sha sha sha, yani kama nakamua ng'ombe maziwa. Sijaishiwa hapo hapo. Baada ya kuvaa katakundu hiyo hapo mbele yetu na kumwomba Mungu nilinde. Yani mambo ni mazito, haiwezekani kaona kinembe inawakawaka asubuhi asubuhi yote hii. Mungu ni stiri mja wako. Nikamwomba sana Mungu niepushe. Mungu akaniambia hapana, bado hujaona. Guess what? Mama akavaa sidiria wa, akaruka kama taichi wa, akaingia kwa choo. Nikasema kuna mpya inakuja. Mungu nifumbe macho au nifumbue? Nifumbe macho au nifumbue? Mwanaume alitaka kujiua hapa kwangu. Huyo mwanaume anaitwa Joy, King Joy. Nikamwambia usife kabla sijakupigia ngoma ya kufa, ili at least uondoke katika hii dunia umesikiliza wimbo wako. Nikampigia wimbo chini ya maji, Cindy akamtafuta, wakazungumza, akapeleka omena na ugali, wakakimbizana kimbizana kimbizana kimbizana, ghafla Cindy si akampea utamu, shoko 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 shakara shikiri shakara shikiri nga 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 sha sha sha. Unajua Cindy maji alikuwa anamwaga maji kama si mnajua hata kipindi chake cha kunyonga anamwaga maji, utafikiri ni mto Victoria unafunguka. Unaambiwa maji akamwagia kitanda chote wa maji wa wa. Ghafla binvu ule jamaa sikole. Hivi ninavyoongea na nyinyi, King Joy amechukua mizigo yake yote amehamia kwa Cindy. Huyu mwanamke wa majuu anaitwa Anisa, si Anisa. Sasa amechanganikiwa kwa sababu ya mapenzi. Majirani, Anisa amevua uchi. Simumona kinembe ya Anisa leo? Baada ya kugundua mpenzi wake aitwaye King Joy amerudiana na Cindy, Anisa amevua nguo zote, anaingia kwa choo, ana matatu mpaka kinembe. Ule mwanamke ni muhuni. Majirani, kinembe imevurutu, tafikiri Museveni wa Uganda anatafuta kura za 2027. Amepiga matatu kukote cha, anaingia anafungua hiyo nani yake, anakojoa prrrr, pa, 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 pa. Anakojoa kama ndovu. Nikajiuliza huyu mama amechanganyikiwa ni kitu gani? Ni kitu gani inaendelea, mbona sio poa? Majirani mmuokoe huyu mama anachanganyikiwa. Najiuliza mko wapi? Ghafla ndio huyu ametushikia chupi. Ametuvalia mpaka chupi tukiona. Huyu hapa na katakundu kwa mkono. Huyu hapa. Ameshikilia katakundu, ameivaa. Ile katakundu alivyoivaa pap, sikinembe ikachomoza. Nikasema Mungu, Mungu niepushe, Mungu. Sitaki kulaaniwa Mungu, ni asubuhi na mapema. Mungu niweke kwenye mikono yako Mungu. Huyu shosho ni kitu gani anatuonyesha asubuhi yote na mapema Mungu? Nikamwambia Mungu, Mungu, Mungu nishikie. Mungu nakuomba, Mungu wa dunia na Mungu nishikilie. Haiwezekani huyu shosho anaitwa Ann ameachwa tu kimapenzi, ghafla binvu anaonyesha kinembe, amevaa suruali katakundu, akarukia kwa kitanda wa. Si nikaanza kumuona mume wa Cindy ule wa zamani sasa, King Master. King Master anapenda vitu vilivyoharibika, maskini ya Mungu. Sasa nafikiri King Master alivyoona huyo jamaa ameachwa na huyo mwanaume yuko kwa Cindy, so naye pia nafikiri alitaka kujipeleka pale Ili ziwe draw. Sasa alivyoonekana hapo lipo unatakiwa mtafute beri ndo saizi yako. Ngoja, kuna mtu ananiambia niwasikilizishe, si ngoja niwatafutie. Hii hapa. Ngoja. Hii hapa, hii hapa. Ngoja, ngoja usikie mkojo unavotoka. Kwani simu imekwama? Nini inaendelea? Ngoja. Si video hii hapa. Wanawake mnajiaibisha hapa, mkija kukanyagwa, oh, haiheshimu wanawake. Hapana, mnashindwa kujiheshimisha. Mnashindwa kujiheshimisha. Ameniharibia siku. Hivi ningekuwa kinyonge leo ningekojoa mara 7, lakini sasa kinembe yenyewe imenichosha. Haina vitamini D wala vitamini C. Mwanamke una miaka 77 unavaa katakundu mpaka zinagawanyika kama ulimi wa nyoka. Hata kunivutia sivutiki. Hii hapa.
Parentos. Anisa ni move. Tunagoja guys. Tunagoja. Mami ke. Nikuja hapa yeye nyinyi. Watu wa shida. Sasa kelele tap tap.
Majirani, naogopa kuwaonyesha. Ameshatenda dhambi na mimi siwezi kuirudia hiyo. Na
Tuko kwa rentals.
huyo anaenda chooni hapo.
Anisa ni move.
Anaingia kwa choo.
Tunagoja guys.
Huyo sikie.
Mami ke.
Umeona katakundu? Umeona?
Nikuja hapa yeye nyinyi.
Na Cindy amesema haishii hapo. Cindy ataongeza viungo kwenye kipochi manyoya chake ili kuweza kumbananisha huyo bwana ambaye ameiba wa wenyewe, ili mradi aendelee kumchizisha huyo demu ambaye yuko huko UK. Ndo Cindy alivyosema. Amesema ataongeza dawa na dawa na dawa kama ameweza kumhamisha na kumchukua mzima mzima. Na mapenzi ambayo yanaendelea kati ya Cindy na Joy si kawaida. Majirani, sijui kama mmeona hiyo kitu, sio kawaida. Mabusu tele. Na hapa ndo alipoenda ameenda kumchukua au hapo kwenye gari. Sasa Anisa akiona hivyo, anavaa katakundu akijua ndo anamrudisha. Akijua ndo anamrudisha tena kwenye mapenzi. Ila mashosho, mtafute maguka wenzenu. Mwache kutafuta vijana ambao hamtowezana. Vijana ambao hamtowezana muache. Amemwanika. Haya, unaona sasa? Joy amemwanika. Munaona sasa? Mumeona sasa? Nani ametokwa tena? Msubiri kidogo. Cindy amesema Joy ni wa dakika 2. Cindy ameanika Joy au ameanika huyo mwanamke? Subiri kidogo. Huyo client wangu naye sana bipolar, si tunajua na bipolar. Yes. Joy ameanikwa na Cindy. Baada ya mapenzi yao yamesababisha mpaka madawa yamezidi. Mama watu wamechanganikiwa. Siwezi kushusha guest wangu hapa eti niko host ujinga. Na we Cindy, we Cindy, ngoja. Ngoja. Kuja hapa. Mumefanya mama watu wamechizika. Mama amekuwa chizi, my friend. Amechanganikiwa because of Cindy ya kurombosa huyo jamaa. Sasa imekuwaje ghafla tena anamwanika? Huyu Cindy hawezi kuishi na mtu au? Ngoja. Client. Imekuwaje tena umesababisha mtu amechanganikiwa? Unajua Anisa amekuwa chizi.
Acha changanyikiwe kwanza, nataka huyo Joe amrudie juu Joe hata kuna hata performance yake si poa.
Wewe mwenyewe ulituambia performance ni nzuri na ananyonya kinembe vizuri. Inakuwaje unamruka tena?
Wacha nikuambie, ananyonya lakini kuingiza ni dakika 2.
Kwa kunyonya ananyonya sana lakini kuingiza ndo hawezi.
Yeah. Unajua nilikasirika jana.
Kwa nini?
Jana tumetoka kwa Inda, tumekuja kwa nyumba. So nilikuwa nimelewa, nilikuwa na nyege, mi nakunywanga ile pombe ya nini, ile yenye inaleta nyege.
Guarana.
Ilikuwa guarana ama sida.
Sida.
So yani nimekunywa tukikuja kwa nyumba kwangu tukalala. Yani akaniguza like 10 minutes, akaiva akaingiza. Mimi hata nadhani anaenda kukojoa anarudi. Yani sio mara ya kwanza. Wacha lawyer, Friday I was not online. Nilienda kwake akachukua simu zangu zote akaweka bedroom.
Ndio.
Sasa Friday pia nikakuwa hapo, nikaona the same thing. Kwani nimemuuliza, kwani umemwaga? Hati ya kwanza inakujanga hivyo.
Au client ni joto limekuzidi nawe, na unajua hizo pombe ukisha kunywa joto likizidi, lakini hata dakika 3 ni ndogo sana, haiwezekani. Ni nini inaendelea?
Ni ndogo, huyu mwanaume hajakatwa. Si mtu hajakatwa ndiye anakaa hivyo.
Ah, okay. Ana kisununu cha tembo hajakatwa kumbe, eh?
Ndio maana hata takangi niguze hiyo kitu. Ndio unajua ni amevaa socks.
Sasa mbona sasa wewe pia ulikuwa unasema unampenda na ukasababisha na achana ule demu. Unajua ule mwanamke amechizi mpaka kinembe yake imeanikwa.
Akae arudie mwanamke wake, mi sitaki.
Sasa client, utaishi na mwanaume gani? Kila mwanaume akija mambo yanakuwa mambo magumu.
Sasa mi nitakuwa naenda 2 minute man. Mimi venye niko ai.
Unapendelea dakika ngapi?
Like 40 minutes, 20 minutes, 30 minutes.
40 minutes kwani analima huyo? Si utakuja kupasuka kizazi wewe.
Hiyo ndio sasa hiyo.
Kwa King Masa yeye upande wake ilikuwaje sasa? Kama ndio hivyo tofauti ni ipi?
Turkana Boy alikuwa anaweza enda 55 minutes. King Master 40 minutes. Don Gray anaweza enda 20 minutes. King Joe ni 2 minutes plus mali safi.
My. So King Joe hana tofauti na Mali Safi.
Yeah.
Na mbona sasa kama ni hiyo yote na ulikuwa unajua ameshafanya hivyo before, kwa nini juzi ulikuja hapa na yeye akiwepo ukasababisha sponsor anaondoka? Unajua sponsor yake ameondoka, amechizi, amevaa katakundu, kinembe imeonekana, mambo ni mengi. Sasa na sponsor hawezi kumrudia tena.
Arudie tu sponsor ama the best thing nilimwambia nimpeleke hosi akatwe akuwe sawa. Anioe juu mimi haezi nioa na ana socks.
Uko tayari kugharamia hiyo kitu ikakatwe?
Mimi na yeye.
Kwa hiyo client utalipia wewe kukatwa kwake. Inachukua how long?
Awa. Yeye ndiye analipwa, hata haikuangi pesa mingi.
Sasa unajua ukimkata na hiyo age yake imeshaenda, si atakufa huko theater, si ni theater huko, na ana depression ukiangalia.
Guys, haezi, si ndio? Ni 700. Haezi kufa.
Sasa ukienda kumkatisha na performance bado ni ndogo, itakuwaje? Au itaongezeka?
Unajua hiyo kitu yake ni kubwa. Kubwa nayo ni kubwa.
Aha, ehe.
Unanisikia?
Ndio.
Refu ni refu, tena akiingiza nasikia uchungu. But the worst thing ni dakika 2. Hiyo kitu ishatoka.
Oh, sasa nimekuelewa. So kuwa kama ni kubwa ya kukutosheleza inaingia mpaka unaingia uchungu ni sawa. Tatizo ni kwamba anafanya haraka haraka.
Haraka haraka 2 minutes.
Kwa hiyo mumeamuaje?
Sijui sahii ataamua aje, mi sijui.
Mungu wangu, si mtamuua huyu kijana mapema. Una
Hey, Bosskhan nimetembea lakini King Joe hapana wallahi. Lawyer. Lawyer. Lawyer tembea ndio.
Umetembea umeona. Sasa nimegundua, unajua kitu gani kinasababisha mambo yanaharibika? Huyo mwanaume ni kinyonge, ananyonga sana.
Okay.
Mwanaume ukinyonga sana then ukawa sasa ukipata kipochi manyoya huwa unakojoa haraka sasa, sababu ya joto ni tofauti na ule mkono.
Oh, nimeelewa.
Huwa ananyonga, ina maana ana upweke. Ina maana na kunyonga kwake ananyonga na sponsors. Unajua sponsor kwa majuu?
Hata yule si alikuwa na nyonga but alikuwa sawa.
Si ndo nakwambia ni tofauti.
Yule
Sponsor kwa majuu 24/7 kipochi manyoya amekipiga kwa video call. Na huyu kijana hana kazi nyingine, ni kunyonga masaa 24. Utafikiri ni gwaride la jeshi la kuzima moto. So ndo maana anakojoa haraka akipata kitu kama hicho cha haraka haraka. Mboro haina nguvu tena.
Jeje amelala. Jeje amelala.
JJ tena.
Anauliza kama amelala.
Mpikie uji kwa wingi, mwekee tangawizi humo ndani, au ikibidi chukua, ngoja nisa nikupe siri sasa. Unazijua nani zinaitwa tende. Tende unazijua?
Tende ni nini?
Watu ambao wanajua tende mumwandikie Cindy huko. Tende hizo tende huwa zinakobolewa vizuri, unaziweka kwenye blender, unachanganya na maziwa na tangawizi. Ni okay, zinaitwa dates.
Tamar, date. Mi sijui guys.
Zina yani hiyo atapiga mzigo mpaka upate majini ya kupande.
Sasa inaitwa dates, inanunuliwa wapi?
Zinakaa pale msikiti pale, mara nyingi hata sokoni zipo. Kwa soko zipo. Sasa hizo ukizichukua ukaziweka kwa blender, ukatoa kwanza zile mbegu za ndani, ukasaga, ukaweka maziwa, then unakuja kumix na tangawizi kwa umbali. Mayo na isili zimejaa hizo. Unaambiwa atapiga hiyo kitu mpaka upige mayowe.
Ya, nitamfanyia hivyo. Hiyo mashine lazima ifanye.
Usimwa hesabu utaendelea kuishi single hivyo hivyo, unabadilisha bwana leo kesho bwana, haipendezi.
So nitengeneze tu huyu Joe, si ndio?
Tengeneza bwana, umsafishe tu akae sawa.
Sawa, dates. Guys, inaitwa dates. Mtu unajua kile niandikie inbox nisaidie huyu kijana jamani.
Zimejaa isili hizo. Yaani hiyo inasimamisha, yani kidogo kidogo tu kidogo, yani hata akikohoa tu pa mboro inasimama. Na akienda kupiga huo mzigo ataupiga mpaka kiama. Utamfukuza wewe sasa.
Ya, hivyo ndio nataka sasa.
Na wewe client. Sasa wewe unataka na wewe nawe ulishatanua hiyo kitu. Sasa
Mimi aliniambia kitu yangu ni ndogo.
ndo alikuambia?
Mpaka akasema ni safi.
Alikusifia ni safi na ni ndogo, wakati mimi nilikuwa naona ni kubwa.
Si yeye sawa.
Na unajua kuna njia zingine ana uwezo wa kukuridhisha wewe bila kuingiza hiyo kitu kwanza before. Si unajua kama ananyonya ya kukunyonya mpaka unamwaga mara 10.
Ya kuna
Kwani hafanyi hivyo?
Anafanya but jana alinifanya vibaya, sikumwaga hadi.
Ko jana ukumwaga.
Yeah.
Pole sana.
Unachukua, asikia sasa, unachukua dates, umeelewa? Unachangana banana, vanilla ice cream, yani mito sitaki kuongea wasitufungie live, but mambo game itakuwa poa sana.
I will try for him. Juu yeye ndio nishampenda.
Sasa kama unahisi atarudi tena, umeshamwanika nasikia.
Na huyu atarudi, mi namjua. Unadhani simjui? Huyu hata nikimwambia sahi, hata nikimwambia tu sahi niende atakubali.
Sinasikia umepaka kitu kwa hiyo nini yako chini, ndio maana na banana banana. Na ndio maana nani shosho amechizika huko huko majuu.
Ati nimepanga kitu hapo chini.
Cha kuvutia, utamu unazidi.
Mi napakanga tu.
Eh?
Napakanga tu ng'ombe.
Unapaka ng'ombe?
Eh,
Ng'ombe unapaka vipi tena hapo chini?
ng'ombe ni mafuta.
Ndiyo, unapaka paka vipi?
Si ng'ombe nikishaoga ikuwe soft tu.
Client ni uwe. Yo, Arimis. So, ina maana Arimis ndio imemvutia sana.
Ya hiyo Arimis tu.
Anyway, mimi nataka basi uende mkayamalize nyi, mrudi kama mrudi tu, kwa sababu sitaki. Unajua Cindy, una mtoto mwa hiyo nyumba. Kitu ambacho mimi sikitaki ni huyo Jeje kuona mwanamume mwingine tofauti na ule wa mwanzo anaingia, then kesho umemfukuza huyu umeleta mwingine.
Mm. Mm.
Jeje itamharibu kiakili, kisaikolojia.
Ah, najua.
Umeelewa? Ridhika. Kwani zile si kuna vifaa vyako vya zamani pia unajisaidia sometimes, lakini usibadilishe wanaume.
Nilikuwa mjinga nikazi nini nikazichoma.
Ulizichoma?
Mm.
Itabidi tu
Ndio maana siku hizi natafutanga tu mrija every time. Unajua mi nilichukua damu ya Uluyani.
Oluyanyi ni nani?
Uluyani ni kabila ingine huku Kenya inaitwa Mluya, wanapendanga mrija.
Ni Waluya.
Mm.
Wanapenda mambo ya okay. Nawe okay, nimeelewa.
That's why nimependa hiyo kitu. Mamangu ni Mluya, so nimechukua damu ya huko.
Oh, Madhiri Mluya kumbe.
Mm.
Ah, nimekuelewa. Nimekuelewa, ndio maana basi okay, ndio maana naongea Kiswahili sana.
Yeah.
Akiwa mwanamke na Rose. Rose si unaijua Cindy? Nimeambia nikukumbushe kama unaijua Rose.
Nini?
Rose, eti Rose unaijua?
Rose.
Eh.
Rose mgani?
Na si eti kuna kitu inaitwa Rose. Yaani inalamba hiyo kitu tafikiri ni paka na lamba maziwa.
Wachana hizo vitu, mi nataka binadamu, sitaki statue. Statue ni lab.
Unataka nyama kwa nyama.
Ai.
Ama kweli unajua umestaafu. Wewe ulikuwa kinyongi zamani lakini umestaafu. Safari you deserve better. Nyama kwa nyama by the way.
Ami hiyo siwezi. No, siwezi kabisa. Sahii ni nyama kwa nyama.
But inabidi sasa umtafute muongee vizuri msianikane. Si unajua?
Ya, nitampigia simu tutaongea.
Si umejua lakini sasa ule mwanamke si umejua kumwadhibu. Ann amechanganikiwa, amevaa katakundu mpaka mashavu ya nani ya kinembe yamejitokeza, anakojoa live live mpaka majua anakojoa kwenye ndoo. Kuna muda ameshindwa kwenda kwa choo, akaleta ndoo akakaa hapo hapo. Hii yote ni because of you. Umechukua bwana ya wenyewe.
Pia alisema yeye hawezi enda kanisa mahali, ati ametoka hapo kabisa. Aliniambia
Kabisa.
hadi kuna post amepost, endeni muone sahi guys, amesema hata akikosea familia yake yeye hajakosea mamake, bora mamake hajamkosea, hata kosea kina nani.
Oh,
Ameshanichagua lawyer, amenichagua.
Amekuchagua, lakini tatizo lako wewe hauna siri, umemwanika mbele za watu, sasa watampiga mawe.
Sasa mimi nikuje nidanganye watu kama kitu ni mbaya ni mbaya. Hiyo nao ni satisfied, who cares? Mimi nikuje nidanganye watu ati mrija ni kubwa na kuna 2 minutes.
Kwani
Ai,
kwa unamwanika ili ajitume sasa upya?
dakika 2 hivi.
Basi mtengeneze, nenda kamkatishe hiyo kitu. End of the day then ujue nini itakuwa next sasa. But mtengeneze, usilete mwanaume mwingine badala ya King Master ameshaondoka na huyo Joy ameshaingia hapo, na nafikiri Joy amemuona, mtoto wako amemuona.
Nataka ni
So usilete mwanaume mwingine tofauti.
Nimwambia nani? Nimeambia JJ huyu ni anko wa kutengeneza gari.
Aya, umeona sasa?
Pia anatengeneza
Sasa unafikiri JJ ni mjinga ukimwambia eti ni anko kutengeneza gari?
gari.
JJ anaona kila kitu lakini hawezi ongea.
Hakuna, ni anko wa kutengeneza gari. Si tulikuja tukatoka.
Na gari yenyewe si ndio wewe? Wewe ndio gari anakutengeneza.
Ile gari yetu ya kuendesha.
Si ndio? Lakini sasa gari yenyewe anakuja kuitengeneza usiku wa manane kwa kitanda chumbani kwako.
Basi ingia kwa bed, alikaa hapo mpaka kalala, tukatoka tukaenda kwa Inda.
Oh.
Eh.
Haya. Sawa client, ubaki salama sasa.
Okay.
Na hiyo ndio kuna. Alafu kitu kingine,
Eh,
ngoja nimtafute kwamba kuna mtu nataka kumtafuta hapa, akipatikana asipopatikana nijue kuna pesa nataka nitume kwako, then uje utanisaidia kutumia watu hapa kama utakuwa na muda.
sawa.
Haya, kwa heri.
Hatuna.
Sawa. Yupo.
Kwa heri.
Oh, basi yuko, nimemuona. Sawa. Haya client, kwa heri baadaye. Kumbe upo mpoa. Haya. Ngoja tucheke kwanza. We. Lakini mkiangalia vizuri, huyu client wangu huwa na shida. But kazi ipo. Kuna mmoja amechanganikiwa Ulaya na huyu mwingine pia ameanikwa. But na mwanaume pia unatakiwa ujitume. Au kama mwende ulale na mwanaume yani mwanaume ukalale na mwanamke ukae dakika 3. Inaman Anisa alimuharibu kisaikolojia kijana wetu. Ameshafanya wa kunyonga kunyonga, mwisho wa siku kusimama haisimami vizuri, hata kumwaga haimwagi vizuri. Anisa, sijui tukuombee uendelee kuchanganyikiwa. Na client wangu pia aliniambia kwamba yeye anahisi alirogwa, ndio maana huwa siwezi kumjudge. Client wangu aliniambia anahisi alirogwa mkojo wake, ndio maana huwa mara kwa mara anasikia kinembe inapiga prrrr, prrrr, kinembe inapiga kelele huku ikicheka. So inahitaji nyama kwa nyama. Anisa ni Mkamba, so akiwa Mkamba tatizo inakuwaje yani? Tofauti ni nini hapo? Eh? Berry Black naye ni nini majirani kilichomtokea? Berry Black najua uko hapa. Ulianza vita ambao hutomaliza. Sasa angalia mama yako alivyosema kwamba Berry Black ati alikuwa analala na mbuzi. Eti Berry Black alikuwa anabaka mbuzi za nani? Si mumesikia hizo maneno majirani? Mumesikia hamjasikia? Hey, na aliyemwanika ni mama yake mzazi. Inasemekana kwamba Berry alianza vita na kina Roach. Mwisho wa siku mimi pia akanijumlisha humo humo. Mimi namwangalia kama mpuuzi sababu sitaki kumpatia followers wa bure. Lakini sasa Mungu naye ni nani? Mama yake amepewa Coca-Cola baridi. Baada ya mama yake Berry kupewa Coca-Cola baridi, mama na akafunguka. Inasemekana kwamba eti Berry Black ni mtu ambaye hutusi mama yake na kumvunjia heshima. Mbali na hapo, unaambiwa kondoo na mbuzi na nguruwe za hapo ushago zote zilikuwa zikibeba mimba. Wanaenda kuzipima waangalie kwamba sio mimba ya Berry Black. Nikasema haiwezekani. Eti Na alikuwa na tabia nyingine ya kwenda shule, anachukua kioo anakiweka chini ya mwalimu mwanamke na kuwa anachungulia uchi wa mwanamke kupitia kioo chini huko. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya madhe, mama yake mzazi. Majirani, haijaishia hapo. Inasemekana kwamba kuna kipindi Beri alipotoka shule amekuja amekasirika, maisha yalikuwa ni magumu. Alipopewa githeri alimrusha mama yake, mama akavunjika mgongo, matiti kwa ukuta pa. Na hivi tunavyozungumza, mama yake Beri huwa akivuta pumzi na kurudi chini, huwa anahisi roho yake inatoka. Na Beri akimpigia simu mama yake huwa hapokei, kwa sababu anajua ni matusi, atatukana na kuvunjiwa heshima. Yaani mama Beri ameendelea kufunguka majirani. Naomba nilete translator iweze kutueleza ni kitu gani kinaendelea. Ngoja tulete translator iweze kutuambia ni kitu gani ambacho kimefanyika huko.
Amesema paka Beri alikuwa hapendi kuoga akiwa mdogo, so alikuwa anamuogesha paka akafika class 8. I was like, manze, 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 thank you for the heartbeat. Eti alikuwa hadi anamforce kuoga.
Aha.
Beri alikuwa mara anasema Beri alikuwa hezi lala kama hajanusa nusa boxer yake ikiwa chafu, eti paka anuse.
Mungu wangu.
Ai, hawa huyu mama amechomea Beri hawa.
Ah, endelea wewe.
Beri anaweza piga mama yake kofi yake azimie.
Wewe mama yake amesema amemtusigi guys, hiyo sio joke.
Ne.
Amesema ana sio joke guys. Mama yake amesema hata Beri akimpigia simu anaogopa kupick because Beri you are mtusi.
Ni ukweli.
Hey, mama yake amesema mtoto wake ni mviolence. Amesema
Lakini hata Beri anakaa violence anyway.
Beri alikuwa anakojoa kwa kitanda mpaka akakuwa form 4 ndo aliwacha. Hey, jamani akaambia si ameongea.
Kwa
Amesema Beri walikuwa wale watoto wanang'atang'ata t-shirt hapa mbele, so alikuwa anakulaga tu t-shirt. Mama anasema amenunua t-shirt mpaka alikuwa anamwekea nylon akienda shule ndo asikule shati juu alichoka. Yaani mama si ameongea huyu Chemo, amesema Beri alikuwa kuja kutumia tissue.
Oh. Alikuwa la
Alikuwa live na kina Kiki hadi amesema Beri alikuwa akienda kupupua anatumia mawe. Hey, our some mothers.
wangu.
Ai, sasa mimi naweza nikakudanganya na wewe ni bebi wangu.
Fungu.
I know baby.
Siwezi. Yaani amemwanika na amemwanika mtoto wake bila pegs hivi. Hadi amesema eti Beri alikuwa naitrana.
Lakini mama alipewa nini kweli? Hiyo kitu hivyo yote. The day mama ndio mjinga alisema. Mama ni mjinga.
Usikuwe surprise Beri akienda kwa kina Peace.
Anaenda sasa kwa kina
I swear, I swear. Mi naona tu yule mama
Anaenda kwa kina Peace sasa.
Amesema Beri alikuwa naitrana.
What?
Kwani Beri alifanyia nini mama yake? Amemwanika, amemwanika. Oh my God.
Ati amesema Beri alipiga nduru. Alipiga nguruwe hadi nguruwe ikakufa.
Hey, na
Sikia.
Alipiga nguruwe mpaka
nakwambia hata amesema hii mara ya mwisho Beri alienda ocha. Eti Beri aliamka akakuta wamemaliza mandazi akapiga ukuta kichwa. Si wameonesha ukuta? Beri is not burying, I'm telling you. Beri is burying.
But ukimwona alikuwa weird.
Ni mamake mzazi, mamake mzazi ameongea vibaya, amesema aliamka akakuta amekuwa strong tea kwa jagi hakuna mandazi, eti akapiga ukuta kichwa.
Me, I'm tired. I'm tired.
Mpaka si wakina Kiko ametuonesha mahali alipiga hedi ukuta wa mama yake.
Wow.
Yaani huyo kijana anakuambia si ako na ameanikwa na mama yake bila pegs. Yaani mama yake amemwanika.
Lakini wacha nikwambie tea time. Mi hata nikiona Beri hayukongo okay.
Mama karibu.
By the way, hata ya kupiga ukuta hata siko surprise.
Hati hayuko sawa. Alianguka akiwa mtoto.
Hayuko sawa wale. Aliangushwa akiwa mtoto mdogo. Hata mkinotice vile anaongeanga.
Yaani hata King Master huyu bwana. King Master hata anaji
Kama mnavyosikia, hayo ndio mambo amemkuta Beri. Beri ameanikwa na mama yake mzazi na kusema kwamba Beri alikuwa kikojozi kuanzia akiwa mdogo mpaka form 4. Hajaishia hapo. Mama yake Beri ameendelea kuzungumza na kudai kwamba Beri alikuwa akibaka mbuzi na kuzipea mimba, zingine zinauawa, zinazikwa kwa sababu mimba, mbuzi kibeba mimba ya binadamu sio mbuzi tena. Unaambiwa mpaka before Beri atorokee Nairobi, unaambiwa mbuzi, kondoo, nguruwe zote zilikuwa zikibeba mimba kwa hiyo, katika hiyo ushago yao wanapeleka kupimisha haraka sana, wajue kwamba ni mimba ya mbuzi, ya kondoo au ni mimba ya binadamu. Ndipo Beri alipotorokea Nairobi, maisha akaenda tofauti tofauti, na akatorokea akaenda kufanya kazi huko Qatar. But unaambiwa ni mtu wa Shegene Mnege. Ah, ngoja ni block mtu. Queen, haya nimekusafirisha uende huko. Na huyu mwingine pia anaitwa Maira, mpeleke huko. Nikiwa live huwa sipendi mtu ngoja. Mbona twende kwa Milisi nimeshamzungumzia. Nyinyi mmetoka wapi? Eti tuzungumzie Mili. Mili nimeshazungumzia nilipofungua live. Angalia navyo mute kama mbwa. Nimeshamalizana naye. Sizungumzi tena. Nilishamalizana naye huyo na nimeshatoa maoni yangu kuhusu Milly wa Doko. Mungu amweke roho yake mahali pema peponi. Mumetoka Facebook ghafla. Na we Kolo. Narudi kwa Kolo sasa. Majirani, mumeona Kolo? Eh? Mumeona Kolo? Kolo ile shepu kaipata wapi shepu kubwa hivyo? We Kolo. Ni nani amemdanganya Kolo avae ile nguo? Thank you Abujibuju, thank you so much. Thank you, thank you. Nani amemdanganya Kolo mpaka amevaa nguo? Nani amemdanganya Kolo kavaa hivi? Majirani ni nani? Mbona mumpendi? Hii shape Kolo amepata wapi? Shape kubwa kama hii. Kolo amepata hii shape wapi? Majirani niambieni. Hata kama ilikuwa there match. Mbona kiuno kimekatika namba 7? Unajua anakaa kuliko hata wanawake wengi hapa kwa iti. Mungu ni sawa. Kolo umeataka. Umeataka wewe. Mimi nazungumziaga kila kitu. Unajua kuna wanawake wengi umewazidi. Hebu angalia. Umeona? Watermelon, what happened to you? Usivae hata zikiwa ni dea. Usiwahi fanya kitu ambacho hujai kufanya before, kwa sababu mwisho wa siku hapa mimi sijapenda mpaka ukawa unatikisa takwa moja kwaka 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 size 8 mpaka umeita Anabenta aone namna umemzidi huyu hapa.
Niko na matako kuliko Anabenta. Anabenta come for my house.
Guys, let's go, let's go, let's go, let's go, let's stop, let's stop. Mpaka game iishe. Guys, let's stop.
Oya guys, tap and roses dai dai.
Watu wanajua ni
Picha man, so.
Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo nayo ni ukweli. Mpaka nimeenda kuzumwa na Benta, nimwangalie na Kolo. Kolo amesema ukweli. Kolo amemzidi. Amemzidi Anabenta na mbali kabisa. Amemzidi na mbali. But kwa kuna haja gani ya kufanya hivyo? Alisema utamwanika. Kwa ina maana Kolo akifanya huo ujinga wake, alijua itanifikia afu nitakuja kuzungumza. Ah. Kumbe hey, haiwezekani. Hau unajua kwa umbali na matiti pia yapo, by the way, na matiti ipo saa 6:30 hapa alikuwa alisema Ni kigodoro. Alivaa kigodoro. Sasa kigodoro, nani anavaa kigodoro mwa hiyo nyumba? Nani anavaa kigodoro mwa hiyo nyumba ya Kolo? Ni cha mke wake au mwanamke wake naye sio original ile. Sio kigodoro majirani, nini nitako ulingoja na videos ndio hii hapa.
Niko na matako kuliko Anabenta. Anabenta come from my house.
Guys, let's go, let's go, let's go, let's go, let's stop, let's stop. Mpaka game iishe. Guys, let's stop.
TikTok mtanionyesha maneno. Mungu nisamee, mimi sihusiki. Mapaja ndo hayo makubwa, shepu ndo hiyo tena, matiti ya jimu yamesimama wa. Nikasema hapa hapana, haiwezekani. Anyway, majirani ni ule muda sasa. Naomba aitwae anaitwa nani? Naomba tume request before mimi ya kuondoka, sijasahau. Naomba nani atume request? Nani? Mpoa wa Bosskhan, yule blogger. Blogger Mpoa wa Bosskhan, naomba mumvurute majirani aje hapa juu. Mpoa wa Bosskhan, tunaomba unaomba ukuje hapa juu, na masponsa ambao hutusupport siku zote, kama itawezekana mtuongeze, tuendelee kusupport watu wengine. Ni Mpoa wa Bosskhan, tunaomba upande. Moderator, nisaidieni kumpandisha kama uko kwa guest. Sasa angalie, guest imeshajaa na iangalie imeshajaa na mtafuta nani sasa, au nisitishe tena isiwe ta leo sasa. Tunataka tuwape unga. Sasa angalia mnaanza kuleta ushenzi sasa. Tulieni, aje hapa juu nimuongeleshe tujue inavyokuwa sasa. Guest imeshajaa na akituma request hataonekana kwa sababu mmeshajazana hapo. Huyu hapa. Nimvurutie huku juu. Habari yako?
Poa sana, habari yako?
Sawa. Okay, asante sana. Tumepata sponsor mwingine. Tumepata sponsor mwingine ambaye anapenda majirani hapa. On Tuesday atatoa, tutakuwa na 10,000. Atatupia 10K. Yeah. Ambaye ni nani? Ni Tifa. Huyu hapa, huyu Tifa ambaye mnamuona hapa, Tuesday atatupatia 10K, pia tutagawa unga. Mungu ambariki sana. Sasa basi, Mpoa, tunataka tugawe unga, lakini leo nafikiri tutapunguza kiasi cha pesa ili wapate watu wengi. Sababu tukiwapatia 500 500, kuna wengine pia wanahitaji. Majirani, mnataka tugawe bei gani? Shilingi ngapi, shilingi ngapi mnataka? Comment section ambayo ita pop up juu mtaniambia 300, 500 au 200. Andikeni hapo. 300 300 au mbona sielewi? 300 200. 300 na sio 500. 500 ni pesa nyingi. Sasa ni bora wapate watu wengi at least. Mpoa, uko tayari? Huyu Mpoa na hii jina ulijiita. Utanieleza why. Mpoa. Mpaka
Yes, niko hapa.
nimekuita mpaka mdomo unapinda. Haya, uko tayari tuanze?
Pole pole. Sorry.
Uko tayari tuanze au uko busy?
Okay. No, niko ready.
Okay. Ni shilingi 300 300 kwa kila mtu.
Okay.
Okay. Tunaanza. Kama ulishapewa juzi kati, ukituma mimi na sura zenu nazikumbuka. Usitume tena kwa sababu nitakupata mwisho wa siku kitakuramba.
Ukiingia hapa juu unafungua kamera direct. Si mpaka nikubembeleze. Fungua kamera uonekane. No, comment section wamechoose 300 300. Before ilikuwa 500, but today wameamua kwa kila mtu 300. Na ambao uko kwa guest hapa, mbona wanaonekana ni matajiri, sura zao na nuru yao. But 300 ni ndogo. 500 at least, hata kama ni wachache, watu 500 500 itasaidia at least mtu anaweza kanunua unga, akanunua si kitu kidogo, akanunua kitu kidogo. 300 sasa itasaidia. That's what I think.
Yeah, Boscan, I suggest tutume 500.
As usual, yeah?
Yeah, as usual, because I have 15,000.
Yeah. Sababu 300 uende ugawanyishe sukari, si kaunga namna gani? Hapana, 500 at least ina make sense. Sawa.
Yeah.
Okay. Wa kwanza ndo huyu hapa. Huyu tulishampatia pesa. Boss lady. Boss lady ushakula pesa yetu juzi na kukumbuka vizuri na umetuma request. Huyu alishakula pesa. Nitajie ile namba tu niongeze katika hiyo nani yako hiyo 5K. Namba tu niongeze katika hiyo nani yako hiyo. Boss lady ulishakula pesa yetu juzi wewe. Shuka. Kwenye kitabu changu majina yenu yapo. Usitume request ulikula pesa juzi, acha wengine pia wapate. Ngoja niangalie. I think nili screenshot your number. But kwa sijui iko kwenye simu gani. Nitajie namba yako tuongeze 5.
Kuna mtu anakuambia naongezea 5K.
07
Okay, ngoja tuandike namba. Ngoja subiri tuiweke hapo juu, subiri. Ngoja tunaandika sticker hii hapa. Okay. Aha. Ngoja 07
19
19
344
3 wait 9 07 19 344
580.
580. Ndio hiyo hiyo.
Yeah.
Bismillah. Mungu aikubali iweze ku under review. Au nianze na nani hapa? Ngoja nianze na hash. Jina ni nani?
Eda. Eda Korir.
Eda Korir. Okay. Iko under review. Kuna watu wanataka ku add. Na we mpo uendelee kuwa mwaminifu. Vitu vya dunia visiwahi kukubadilisha yani.
Always, always. Siwezi change.
Namba nasoma namba ikiwa bado iko review, majirani namba ni 07 19 34 45 8. Narudia namba tena 07 19 34 45 80. Yeah. Jina ni eh? Jina Eda Kori, Eda, jina ni Eda.
Eda.
Aya, Cindy nani amepiga? Kuna nini?
Lawyer.
Eh?
Lawyer uko
Eh?
please help me find my husband. Lawyer, mimi nilikuwa tu na prank husband yangu ati ni matumbo. Amechukua serious. Hata sijui simu yangu. Lawyer.
Hey, yuko hapa comment section kwangu.
Ako hapo, hadi kama anaweza nisikia, ako hapo.
Eh, yuko hapa Joy.
Ona King, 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 please. I was just pranking you. See hiyo kitu hadi the first day I confirm mpaka I confirm for the first day mpaka nikaambia lawyer. Lawyer, mimi nilikuambia ni kubwa na inanitoshea. Lawyer alikuwa na prank tu, kumbe si mtu wa joke.
Sasa lakini wewe si ndio unajua wewe ndio unaharibu mambo sasa. Una
I'm sorry.
prank mtu ambaye unalala naye.
Ndio watu si watu yana, si watu wanaprankiananga online.
Sasa huyo ana roho nyepesi, huoni mpaka juzi alitaka kujiua.
Okay, I'm sorry, I'm sorry, King. King, I don't want to lose you. I'm feeling headache.
Headache tena.
No, Mosi amechukua serious.
Haya, ngoja nigawe unga then mimi nakuja yuko hapa anakusikia by the way.
Baby, I'm sorry, honey. Sweetheart, my love, please find a place on your heart and forgive me. I was just pranking you, but I have heard that your heart is very slow. I will never do that again, my baby. Please.
Joy, umesikia? Umeitwa sweetheart darling. Uweze kumsamehe Cindy. Alikuwa na kuplank. Hiyo prank hiyo sio prank, ni plank. Sasa basi Cindy pia na wewe utajifunza kitu. Haiwezekani ukaprank mtu ambaye unalala kitanda kimoja ukaongea vitu kama hivyo. Kuna watu wengine wana roho nyepesi.
I will never prank him. I swear.
Haya, sawa. Nitamuongelesha, ngoja nimalize then nimuongeleshe hapa.
Sawa.
Haya, sawa. Jamani, mambo ni mengi. Namba ndio hiyo hapo majirani, imekuwa nini? Qualified tayari iko hapo. So ambaye atatuongeza, make sure ukituongeza pesa hapo itakuwa poa zaidi yani. Kuna mpoa Bosskhan katika hiyo 15K ambayo tunayo hapo, kuna 5K ambayo inaingia muda si mrefu, kwa tutakuwa tuna 20K. Unaelewa? Na on Tuesday tutapata pesa nyingine kutoka kwa Tifa. Hawa ni watu ambao wanajitolea. Ni heri kumpa mtu kutoa kwa ajili ya Mungu, sio kutoa kwa ajili ya binadamu yani. Tifa pia atatupatia 10K on Tuesday, tugawe unga kama kawaida. Naomba sasa kufocus. Ikiingia hiyo pesa utaniambia.
Bosskhan,
Ndio.
ishaingia, nimepata 5000.
Shukrani sana. Kwani kuna akaunti imeanguka hapa, ni ya kwangu au bado najiona kwa guest? Guest imejaa, siwezi kupanda mpaka nitume roses. Akaunti yangu imeenda nani majirani? Imeenda ghost.
Boss,
Ndio.
another 5000.
So una maana tuna ngapi hapo? Tuna 25, right? Yeah.
Yeah.
25, thank you. Thank you majirani, asanteni sana. Mungu awabariki sana. The way mnataka kubariki watu wengine pia hivyo yani. Mungu aendelee kuwazidishia zaidi na zaidi na zaidi yani. Ngoja tufanye hiyo kazi iishe leo leo ili watu wapate hata 200 300. Kesho ni Monday. Kuna watu itawasaidia yani. Mpoa, kuna mtu pia atakutumia ya kwako kutokana na uaminifu wako, sio leo. Nitakwambia kuna mtu atakutumia ya kwako ya soda kwa sababu umekuwa mwaminifu. Thank you.
Thank you so much. I really appreciate it.
Okay.
Okay.
Tuanze na huyu, nipandishe kwa ujumla haraka haraka. Ambao yani mtu hata hujatuma hatimi, hata baji yangu hujavaa huko hapo umetuma request na unataka pesa. Toka hapa. Haya, fungueni kamera tafadhali. Andika majina yenu na sura zenu. Kamera tafadhali. Kamera zenu tafadhali. Shangazi naye yumo. Wewe Jigona umefika. Shangazi mmefika mashangazi. Makofi. Mashangazi wapo wanasema hakuna kuachika, tupo na sisi. Wewe Nyarjaki, muda si mrefu nitakudrop kwa sababu siwezi kumbembeleza mtu mara tatu. Ukiona shangazi yuko hapa na edge yake imeenda, amefungua kamera, wewe ni nani? Haya, haya shuka. Shusha. Holi, mpoa Bosskhan, naomba uingie sasa kwa M-Pesa direct. Tuanze na shangazi hapa ambaye anaitwa Hollis. Ukishafika tumwambie, atuambie. Naam?
Watakuwa wanasoma namba mara mbili for confirmation.
Sawa.
Yeah, okay.
Majira, make sure umenifollow pia, it's okay then. Na ufollow watu ambao kwa guest. Okay, mpoa tunakusubiri wewe utupatie go ahead ya kwanza.
Nangoja namba, nishafika kwa M-Pesa.
Okay. Liz, taja namba
0768.
taratibu. 0768. Okay then. Na ufollow watu ambao kwa guest. Shuka.
Ah, jamani.
Twende nalo.
0768964428 968
Mama, taratibu. Taratibu, kwani unakimbizwa? Taja namba taratibu. 07
68
0768
9 964
964
428
428.
20. Ndio Bosskhan.
Inatoa jina gani?
Holiness.
Holiness. Okay. 0768 964428.
Ndio Bosskhan.
Ukishapata nieleze.
Sawa Bosskhan.
Next.
07, habari zenyu?
Iko inatoka wapi? Wait, wait, wait. Liz, mbona usemi?
Shukran Bosskhan. Asante, nimepata, asante.
Mbona hujasema mpaka nikuulize? Nitakunyoa mvi. Nitakunyoa mvi. Una echo ya hatari.
Asante.
Asante sana. Haya, nani taja namba yako pia.
0720
0720
713
713
714.
714. 0720 713714.
Ndio.
Jina?
Evelyn Aoko.
Ukishapata unaongea haraka haraka, si lazima nikuulize sababu sinasikia message inaingia hapa. 500 500.
Oh, mbarikiwe sana kwa kumbuka mjane. Asanteni sana, ubarikiwe.
Umepata?
Okay, next. Ukiingia na kamera direct. Ngoja nifungue hizi box ziwe nyingi.
Boscan, habari yako?
Poa sana. Ukiingia okay. Wewe unaitwa Angel.
Ndiyo,
Eh?
Boscan hapa, Boscan
Eh.
hapa kwangu hakuna kamera.
Hii hapo nimekutumia. Kamera ipo. Fungua kamera, acha kujificha. Wewe unaitwa Angel?
Naitwa Angel, ni jina ya mtaani.
Na umeweka maua kabisa. Akiwa Angel wewe. Haya. Si una mute watoto kidogo guys. Ukifungua kamera wewe una mute mpaka upewe nafasi. Haya, nitajie namba yako tafadhali.
01
01
12
12
77
77
52
52
19.
19. Jina nani?
Sakwa.
Sio Angel tena. Haya, Sakwa. Haya. Majirani mnaambia ni wangapi? Mara nisije nikasahau tukazidisha hesabu. Ukishapata utaniambia hapo. Umeshaoa bado?
Bado.
Sasa hiyo 500 unakufanya nini? Nilijua kanunua.
Mi ni mwanafunzi.
Ah, itakusaidia. Okay. Huyu ni wangapi huyu? Huyu ni watatu au ni wanne huyu? Oh, sawa. Tunasubiri confirmation kwa Mpoa. Okay. Mpoa. Hii jina bwana, unajua
Nishamtumia.
mbona wewe hujatuambia kwa umeshapata hiyo hela?
Sijaona message bado.
Angalia.
Si ndio?
Nimepata, asante.
Haya, shukrani. Haya kijana. Next anakuja Lady Sha.
Boscan mambo.
Poa sana Bujubuju, habari yako?
Poa sana. 07
07 umemute, umejimute. Na utoe toa mtoto kwa kamera.
07 dakika huko. 07
Aha.
90
0790
436
436
379.
379.
Nakuja Sharon.
Okay. 0790436379.
Yes.
Sharon. Tutafanya watu 25 leo then wengine kesho. Hatuwezi maliza watu 50 at the same time. Ukishapata unasema haraka haraka then tunaenda next.
Sorry, rudia namba.
0790 43 63 79. Narudia tena. Ukiingia kwa guest make sure umemute, lakini umefungua kamera yako tafadhali. 0790436379. Jina ni Sharon. Naanza kuvuruta watu kwa
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.